Bwana ni aje kama kawa, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent na kama ndo mara kwanza unafungulia channel hii, naomba usubscribe kwa sababu ukipita hautakuja unione tena na itakuwa sio jambo zuri. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kitu kimoja. Nini tofauti ya sound card ya njia moja, njia mbili, njia tatu, njia nne? Tofauti yake ni nini? Wengi wanaamini kwamba unapotumia sound card njia moja, basi quality yake inakuwa tofauti na ile sound card ya njia mbili. Unapotumia sound card ya njia mbili, quality yake inakuwa tofauti na sound card ya njia nne. Basi kama ni hivyo na ambavyo unafikiria, majibu ni hapana. Sound card ya njia moja, sound card ya njia mbili, sound card ya njia tatu, quality yake ni sawa, lakini tofauti ni yale matundu ya kuwezesha wewe kuweza kupata nafasi ya kufunga maiki nyingi zaidi. Kwa hiyo ukikutana na sound card ina njia moja, yani sehemu ya kufunga maiki moja, ukaamini ya kwamba ina quality ndogo, basi utakuwa unajidanganya. Na ukikutana na sound card yenye njia mbili na ukaamini itakuwa ina quality nzuri kuliko ile ya njia moja, hapo unajidanganya. Na ukikutana na sound card ina njia nne ukaamini ina quality zaidi kuliko ya njia mbili, hapo unajidanganya. Maana ya kukuzidishia haya matundu ni nini? Ni kukupa nafasi ya kuweza kuongeza maiki pale unapokuwa unahitaji kupata maiki nyingi zaidi. Though kama wewe ni mtu ambaye unarekodi kwaya na unahitaji kufanya kazi yako kwa nyepesi, yani watu wanne, watu watano kurekodi kwa wakati mmoja, so inakupasa upate sound card ambayo inatoa njia nne. Zile njia nne unakwenda kufunga mic. Kwa maana inakuwa mic nne ukifunga katika stand hapo, so ukifunga katika stand that means kila watu wawili watakuwa wanasimama katika mic moja. Ndio maana ya kupata sound card yenye njia nne. Lakini nyie ambao mnaamini kwamba sound card ya njia nne ni maana ni bora zaidi kuliko za njia mbili, hapana. Ile ni kukupa chance ya kuweza kupata nafasi ya kuongeza mic zaidi. Okay? So manangu ni nini? Angalia matumizi yako wewe unayokuwa unahitaji. Kama ni mtu ambaye unarekodi kwa sana sana na una watu wengi, tafuta sound card ya njia nne kama utakuwa na uwezo, kwa sababu pia ni bei yake imechangamka. Lakini kama wewe ni producer wa kawaida tu wa Bongo Flava, tafuta sound card yenye njia mbili kama utakuwa na uwezo. Lakini kama pia utakuwa una uwezo, tafuta sound card yenye njia moja. Still bado kitakuwa ni kitu kile kile na utakuwa hujapoteza quality ya production yako. Wewe mwenye mic ya njia moja, wewe mwenye mic ya njia mbili, wewe mwenye mic ya njia tatu, nne, 12, matokeo ya quality ya sound card zenu ni the same, ni kitu kimoja. Kinachotofautisha au kinachoipa quality zaidi sound card ni kampuni ambayo unatumia wewe, kwa sababu ziko kampuni ni lunyalunya na ziko kampuni ambazo zina quality. Top 2 sound card ambazo ziko juu kabisa, Focusrite, Behringer hii hapa. So ndio hii Audio, zingine zinafuata. Lakini kwa hapa kibongo bongo ukiwa na Focusrite ni nzuri, ukiwa na Behringer ni nzuri, M Audio ni nzuri. So kwenye upande wa mic tutakuja kuzungumzia siku nyingine, tutajaribu kuzichambua mic zile ambazo zina ubora mzuri, ambazo zinafaa kutumika, ambazo zinaweza kusaidia kukupa production nzuri, kusaidia kukupa vocal nzuri, na tutaelekezana namna gani ambavyo ya kuseti mic yako kiundani zaidi ili kuweza kusaidia kukupa ile quality best kabisa ambayo wewe ulikuwa unahitaji bana, au sio? Kwa ni hayo machache nitaka kuzungumza na wewe. Mimi ni Talent. Kama wewe ni mgeni kabisa, basi like, acha comment za kutosha. Kama imekusaidia kwa namna moja au nyingine, basi usiache kuandika chochote. Mimi sina ziada bana. Talent, nikuone katika video inayofuata.